Inakuwa jepesi sana kutajwa.
Haya, Ulisema Mpanzu ameangukaje?
Alalala, yani yule Mpanzu siku ile, kwanza watoto wa Mudi kwanza hataki tukutane nao, kwa sababu ukikumbuka ile tarehe 25 Mpanzu alichotendewa na Israel Mwenda, kuna mdondoko mmoja alidondoka, kuna dadeka alibinduliwa ile, unaambia alilala hivi, alilala hivi. Huu mdondoko sielewi, huu mdondoko sijajua unaitwaje, maana huu mdondoko kwanza ili uweze kuuelewa, Mimi nimekwambia alidondoka hivi, nenda kapitia kwenye klipu.
Hajaanguka hivyo bwana. Hamna bwana, hajaanguka hivi.
Alidondoka hivi, nimekwambia huu mdondoko ukitaka uelewe lazima uwe umesoma Cuba. Mpanzu alidondoka hivi, alafu kuna ile chezaji lao lingine nani yule Kapombe, yule ndo alidondoka, unaambia alikaa hivi, unaambia anatweta ulimi umemtoka kama nyoka pale. Kwa hiyo sasa kwenye ngao ya jamii hataki tukutane naye kwa sababu yule anakutana yule mume wake nani Singida yule. Yule Singida sasa amemleta Gamondi mzee wa tano tano. Sasa mtoto wa Mudi kule tena wamekaa pabaya. Akisema afungwe na Singida atakuwa ametuogopa sisi. Na akisema Singida apite ina maana atakuwa mtoto Mudi atakuwa kibonde wa Singida. Kwa hiyo mtoto Mudi lazima aje kwetu sisi.
Haya, asante. Asante Uto. Unaenda wapi sasa?
Sasa hivi bwana anaingia kwanza huku ndani, Mpenja yupo kwanza?
Hayupo.
Hayupo. Ngoja basi nikawasalimia huko ndani.